Then you're also supposed to acknowledge on his copy. Yes. So where is his copy? My copy. Sign his copy. His copy.
Ni mkataba uliopitishwa mwaka 1997, lakini hadi sasa bado haujatiliwa maanani na serikali zote tatu zilizopita, na mwingine uliochapishwa mwaka 2003 ambao walimu wanasema hawakuhusishwa. Kulingana na walimu, wanachodai sio nyongeza ya mishahara pekee, bali wanataka kuona elimu nchini ikiboreshwa, kutengwa kwa pesa za kuajiri walimu wapya ili kukidhi uhaba uliopo nchini.
Ukiangalia kama mwanafunzi amepoteza wiki 3, tunaona kwamba kama kwa kila siku mwalimu mmoja anachukua lessons 8, basi ni kusema kwamba katika hizo wiki 3 wanafunzi waliweza kupoteza takriban 168 lessons.
Mbali na kuwa elimu ndio nguzo ya ustawi wa taifa, watoto hawa ni taswira ya baadhi tu ya wengi wanaolazimika kukaa nyumbani na kudhihirisha wazi pigo ambalo hatua ya walimu inasababisha kufuatia mgomo wake unaoingia wiki ya tatu.
Ilikuwa inatarajiwa kwamba kazi ambayo ilibaki katika muhula wa tatu itachukuliwa katika muhula wa kwanza, lakini huo muhula wa kwanza basi ukawa ni muhula wa uchaguzi, na wanafunzi pia waliweza kukaa nyumbani, wengi wao hata walikaa mwezi mzima. Manake ukizingatia hata hasa watoto wa kidato cha kwanza ambao walikuwa wamemaliza darasa la 8, tuliona matokeo yakichelewa kabisa, na ikawa kwamba wengi wao hata wameripoti katika shule za sekondari katika muhula wa pili. Basi ni kuona kwamba hata katika muhula wa kwanza haiwezi semekana kwamba masomo yaliendelea sambamba kabisa.
Wataalamu wa elimu wanahofu kuwa ikiwa serikali haitachukua hatua ya kutatua mgomo na kutilia maanani maslahi ya walimu, huenda ikarudisha nchi nyuma.
Ni jambo ambalo linavunja moyo sana, manake wazazi wamelipa karo, serikali pia imewekeza sana pale, manake ukiangalia katika bajeti ya kitaifa, sekta ya elimu ndio inachukua bajeti ambayo ni kubwa sana. Basi ikiwa hakuna biashara ambayo itaendelea pale, ikiwa masomo hayataendelea pale, basi inakuwa ni jambo ambalo ni la kuvunja moyo na ni sharti serikali iingilie kati.
Huku vuta ni kuvute kati ya serikali na walimu ikiendelea, inakisiwa kuwa wanafunzi wamepoteza masomo ya darasani takriban 168. Je, ni nani atakayeingilia kati kuhakikisha wanafunzi hawa wanarudi madarasani? Pheona Kengah, Citizen Nipashe.